Ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya amani ulimwenguni katika kaunti tofauti ambapo wito wa amani ulitolewa. Viongozi wa kisiasa wametakiwa kuwa mfano katika kuendeleza amani, haswa wakati huu ambapo tunakaribia uchaguzi mkuu mwaka ujao. Gladys Koech anatuarifu zaidi.
Ni katika hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Mombasa kuadhimisha siku hii muhimu, siku ya amani ulimwenguni. Vijana hao wakiwa kipaumbele.
Zisiwe kura zitakazotugawanya.
Tusidanganyike tukajengwa chuki na hali, kesho utamhitaji jirani yako, kesho utahitaji duka la mwenzako. Kwa hivyo tukataa kutumiwa vibaya, na mama ndani ya nyumba aweze kuwa ambassadors of peace ndani ya nyumba yake.
Kwingineko katika kaunti ya Kisumu, siku ya amani ulimwenguni ilifanyika huku tume ya uchaguzi ya IEBC ikiraiwa kutoa elimu ya umma, kwani wapo wapiga kura ambao hawana ufahamu wa utaratibu na umuhimu wa zoezi la upigaji kura.
We also challenge the Commission, the Electoral Commission, to properly ensure there is sufficient civic education and engagement, particularly given that we'll be having a significant block of young voters who have not participated in elections before.
Ours is to embrace for peace, unity among all the different political parties, tribes.
So vijana, ninaomba ya kwamba wacha tusikuwe tunatetea wale ambao wanajiweza na sisi tunaumia kwa kutumika vibaya.
Siku ya amani ulimwenguni ilianza kuadhimishwa mwaka wa 1981 na Umoja wa Mataifa na huadhimishwa ulimwenguni tarehe 21 mwezi wa 9 kila mwaka kueneza ujumbe za amani. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.